Right, now straight up kwenye kile ambacho tumekuandalia leo kwenye Refresh ya Wasafi TV. Of course tumepata nafasi ya kupiga story na Janjaro, Dogo Janja, ambaye amestep in leo na kuzungumza mengi sana kuhusiana na muziki wake, mahusiano yake, maisha yake generally na vitu vingi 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 ambavyo ni muhimu wewe kuvifahamu. Sasa mmojawapo, kuna hizi story ambazo zinaendelea mitandaoni ukipita, watu wanadai kwamba Dogo Janja ni mtu fulani ambaye ni low key, hauonekani kwenye sherehe za wasanii wenzako, huonekani ukijichanganya kwenye shows. Ni mtu ambaye yani sio rahisi kukutana naye kwenye shows, sio rahisi kukutana naye mtu ukitoka labda outing kama ilivyo kwa wasanii wengine. And wengi wanadai pengine unavimba au ndo gharama zako ziko juu. Sasa leo kupitia Refresh tunahitaji ulijibu hilo, lakini pia tunakuona lifestyle yako kwenye mitandao ya kijamii kidogo imebadilika. Yani sasa hivi wewe sio mtu sana wa drama, drama hatuzioni kwa Dogo Janja. What's up?
Sidhani kama kuna mtu ambaye amewahi kunifuata nisitokee kwenye shughuli yake. Let's say mfano kakaangu Richard Rich Mavoko amezindua albamu yake hii jana, unaona, na ni mtu ambaye alinialika na nilirespond, hata unaona nilishare. So mimi niko na love na watu yani, na nilitamani kwenda lakini tu kwamba ndio huo msiba ambao ulifanya hata sikutoa nyimbo, nilifanya nilikuwa niko Arusha. Kwa hiyo ni mtu ambaye na support sana watu. Hata ukiingia kwenye page yangu mimi nadhani ndo page ambayo imejaa hata birthday za wasanii wenzangu kuliko mimi. Wamejaa watu wengi sana. Kwa hiyo mimi ni mtu wa watu, ila tu sometimes pia kuwa cool, kukaa tu kuwa hivi inasaidia kuepukana na sisi vijana. Tutazoeana sana, mwisho wa siku tutapishana kitu kidogo. Ndio hiyo unaona vijana wanazalilishana. Unaona si fulani kavunjiwa simu na fulani fulani. Mimi hizo nishakuwa mtu mzima, mimi nina wakwe wananitizama, nina familia, nina mwanamke, nina mama, na mdogo nyumbani ananiangalia, na sister na bro. Kwa hiyo sipendi kuumiza watu, yani nifanye vitu kwa ajili ya kufurahisha watu wa mitandaoni huku familia inaumia. Unaona, kwa ndio maana mimi ni mtu ambaye na vitu ambavyo naona kabisa hiki hakina faida kwangu, labda kitanipa tu kiki bila hela, kiki ya siku mbili. No, mimi naamini katika biashara yangu iwe tu straight. Unajua mimi nimekuwa na ustaa wangu kutoka mtoto. Unajua ni mwaka wa 11 huu tunaozungumzia. Ni mwaka wa 11 tunaozungumzia Janjaro kwenye mainstream toka 2009 na cheo wimbo wangu wa kwanza. Nimefanya vitu vingi sana katika umri mdogo, vingi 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 mno. Vingine vya kuigwa, vingine si vya kuigwa, na mazuri na mabaya. Kwa hiyo imefika time nime experience maisha nikiwa na umri mdogo. Sidhani kama kuna kitu sijawahi kufanya katika dunia hii. Yani sidhani. Yani nimeutumia ujana wangu, nini utoto wangu vizuri, kana kwamba ninavyokuwa sasa hii sijashangaa. Yani sishangai, sioni kama vitu ni vipya kama watu wengine ambao wanavyofanya vitu wanaona ni picha kubwa. Kumbe mwisho wa siku kuna maisha ambayo hizi kamera zinahifadhi vitu, tutakuja kuwa na watoto, tutakuja kuwa na wajukuu, wajukuu waje waambie, babu yako alipigaga fulani. Sidhani kama kwangu mimi ningeitaka ile. So nimejaribu kusoma vingi nikiwa mdogo. Namshukuru Mungu. Sina elimu lakini nina experience ya maisha.
Lakini bwana Dogo Janja, tuongee ukweli. Sasa hivi wewe unaonekana ni miongoni mwa watu wenye furaha sana kwenye mahusiano kutokana na post pia ambazo unaziweka. I recall hapa juzi kati kuna caption uliandika kwenye post yako moja kwamba umenifanya nisahau hata kama nilishawahi kudate. Asante sana mpenzi wangu. Hiyo ni caption ambayo wewe uliandika and watu wengi sasa wakawa wanasema Dogo Janja wewe anaonekana na furaha sana, lakini mbona kama hanenepi, bado mwembamba vile. Maana tushazoea bwana, unene sio chakula tu, unene ni kuridhika. Ukiridhika, ukiwa na furaha, mwili unakuja. Ila kwa Dogo Janja imekuwa tofauti. Lakini tukiachana na hivyo, bibia unamuoa lini? Ndoa lini? Kwa sababu hii kama imekuwa late kidogo, tayari ushamvisha pete ya uchumba. Tunatamani tuone ndoa kama ilivyokuwa kwa Irene Uwoya, ilikuwa ni ndoa ilikuja haraka sana, tofauti na hii hapa. Why is that?
Kuhusu swala la kunenepa, sisi kwetu hamna mtu mnene. Mi marehemu babangu yuko kama mimi. Tena mimi naweza nikawa mkubwa. Mama yangu Nampostigi sometimes, ukimwangalia ana mwili kama huu. Sisi kwetu mtu mwenye mwili ni dada, lakini sisi kwetu wote ni dada yangu na kakaangu wana mwili, lakini mimi nimechukua mwili wa baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo hata nifanyeje, sidhani kama pia mimi sipendi unene. Ni mtu ambaye niko active sana na mazoezi. Kuhusu swala la kuoa, mimi hata nikioa sidhani kuna mtu anaweza kujua, hata kama nimeoa sasa hivi sidhani. Ni vitu ambavyo vimebaki kuwa personal kwa sababu nilishaona madhara yake mwanzo. Vitu vikiwa vina macho mengi kusurvive ni ngumu sana. So I had to nikae nyuma, watch out, nione vitu venye zinaenda hivyo.
Furaha ya sasa hivi ambayo pia umesema sana una furaha sana katika mahusiano yako inasababishwa na upendo wa dhati au inasababishwa kutokana na ulivyokuwepo kuna pesa nyingi? Janja amekuwa anavaa vizuri, anaendesha magari mazuri, ana bang, anajua anafanya video kali.
Mimi kuhusu masuala ya mavazi nimeanza kuvaa na nimeanza kuambia nyie navaa kuliko boya yoyote hapa mjini kitambo, back in the day, na nilikuwa navaa haswa. So kuhusu ni watu tu wanakariri maisha, si swala hilo. Swala la kuendesha magari, mimi nimeanza kuendesha magari ni mdogo, yani mimi natimiza miaka 18 ile naruhusiwa kuwa na leseni. Yani nilikuwa na gari la subiri leseni na umri. Kwa hiyo is ku drive, kupush, nimepush sana. Nimeanza kuendesha benzi na miaka 19 na miliki mabenzi manini. Unaona, ni mtu ameshaendesha magari mengi mengi mengi, si vitu vigeni kwangu. Mwanamke wangu ana upendo, ni mwanamke ambaye sijawahi kukutana naye, sijawahi kuwa na mwanamke ambaye nimelala nikiamka saa 12 kushtuka nakuta simuoni, nikienda kumkuta namkuta anapiga deki, nasikia raha, naona na mwanamke. Unaona, unakaa unaona mwanamke wako kachukua nguo kafua, unamuona mwanamke wako anakupikia, unaamka unakuta breakfast pale, unasikia raha, unaona ye mashallah. Kwa hiyo kuna faraja fulani unapata, unaona yes, niko na mwanamke. Hasa wewe uko na mwanamke alafu mnakula maeneo, wewe una mwanamke lakini kutoka kwenye magenge. So
Hajui kupika yani.
una mwanamke wewe kutwa na chips vya kwenye mfuko. Hapana, kanifanya nimeweza kuzoea, hata nilikuwa nimeshasahau mimi nilikuwa sijawahi kutana nayo maisha, lakini sasa hii kanifanya nini, nakula chakula cha nyumbani, yani nimeanza kukifeel.
Okay, sawa. Lakini sasa tukija kwenye upande wa muziki wako, moja kati ya ngoma zako hit songs naweza nikasema ambazo zinafanya vizuri hadi leo ya Ngare Naro, kuna mstari pale uliandika mapenzi ya sinema ni Harmonize na Wolper. And tungependa utuelezee kidogo kuhusiana na huu mstari, kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukakaa na kuandika mstari kama huo?
That was hip hop. Unajua tunafanya vitu katika vision, tunashukuru Mungu, na ndio maana nasema mi kwa mwaka naweza nikatoa wimbo mmoja au naweza nisitoe, si mtu wa kurupukia muziki, lakini nikitoa kitu napenda nifanye kitu ambacho kitaishi. So ni kama hivyo tu, muziki inaishi, tunasema alhamdulillah. Yeah.
Haujakuletea matatizo yote?
Hawezi niletea matatizo. Mi Wolper mwanangu sana, afu nampenda. She is my sister, yani namzimia sana. Wolper, I love you my sister. Anajua hata ukiona katika page yake ameniposti, ni mtu ambaye ananisupport. So ni mtu ambaye namuaminia sana. Yeah.
Lakini ukiachana na hivyo pia katika profile pic yako, yani DP yako ile ya Instagram, kuna picha ya Mwogo Mchungu. Ile picha iko pale almost 2 years sasa hivi. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe usibadilishe picha ile, na nini ambacho kimekupelekea hadi umweke Mwogo Mchungu pale na sio mtu mwingine?
Muhogo ni mtu ambaye nampenda. Mi unajua unaweza kuficha hela ila huwezi kuficha hisia. Kwa hiyo mimi kwa Muhogo siwezi kuficha hisia. Nampenda sana. Mimi ni fan mkubwa wa Muhogo Mchungu, yani fan mkubwa sana, na namkubalika hata wakati sijawahi kukutana naye. Na hata tunakutana aliniuliza ilikuwaje, kwa nini? Na mimi nyumbani na t-shirt yani nimelitengeneza Nairobi ujue. La painting la Muhogo nini. Unaona bwana, yani ni mtu ambaye namkubali sana sana. Mimi hata nyumbani kwangu kuna picha ya kuchora ya Muhogo Mchungu, ukiingia tu unakutana nayo.
So ni mtu ambaye na appreciate efforts zake ambazo amezifanya, amewatengenezea sana vijana wa sasa hivi njia nzuri. So ni mtu ambaye anahitaji kuheshimiwa. Nadhani kamera ziwamuliki sana wazee, so tunajitahidi pia kuwaonesha kwamba wazee ni hazina, kijiji bila wazee ni uhuni. So.
But that's it for today. Thank you so much for watching. Asante wewe uliochukua muda wako kutazama Refresh, lakini wewe pia ni kupatia habari njema kutoka mtandao wa Vodacom. Sasa unaweza kuperuse, kudownload, kustream kupitia mitandao ya kijamii vyovyote vile unavyojisikia. Unaweza kuFaceTime, unaweza kusnap, unaweza kuskype, unaweza ku video call, vyovyote vile unajisikia pamoja na washikaji zako, yote kwa sababu una uhakika na internet yenye kasi ya 4G kutoka mtandao wa Vodacom. Cha kufanya, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Lakini kumbuka Vodacom popote ulipo wapo. Uko tayari? Lakini pia kupitia Camon 15 una uwezo wa kutumia simu yako vyovyote vile unajisikia. Pia ni kwa sababu una uhakika na battery ambayo haiishi, una uhakika na charge ya simu yako. Ni simu pekee ambayo ina uwezo kukaa na charge hadi siku mbili bila wewe kuzima data. So all you gotta do is take your Camon 15 na utumie, ujiachie vyovyote unajisikia, kwa sababu una uhakika na charge ya simu yako. Grab your Camon 15 and thank me later. Make a shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau my main refresh producers CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. This is Aaliyah. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.